Timu ya soka ya KENGOLD baada ya kufanya vibaya mzunguko wa kwanza, karibia michezo yote isipokuwa mchezo mmoja, kama na sare, kama sio moja ni mbili, uongozi wa KENGOLD ukaamua kufanya yake. Tetesi nilizonazo ni kwamba wamesajili karibia kikosi kizima, wachezaji zaidi ya 20. Kuna ukweli gani ndani yake hapo?
Ni sahihi kabisa. Uongozi wa KENGOLD mimi nawapongeza kwa sababu baada ya kuona mwenendo wa timu ni mbaya na wakaona mashabiki pia wamewakimbia, watu wa Chunya, nafikiri sasa wamefanya maboresho ya kikosi kizima cha timu yao. Pia wamefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kwangu mimi nawapongeza, wamefanya vizuri sana kwenye masuala hayo ya usajili pamoja na benchi zima la ufundi. Mimi nawapongeza Beni Mkocha pamoja na meneja wake Kenneth.
Kwa kufanya hivyo kiufundi tunaiwekaje? Kwa sababu kwa timu ambayo imefanya vibaya ikaamua kusajili kwa lengo la kujinasua kutoka kule mkiani kuja huko juu. Sasa kikosi kizima ni kipya, kocha ni mpya. Hapa kiufundi ni kwamba timu inakwenda kufanya vizuri au ndio inakwenda kupotea zaidi?
Kwangu mimi naona sababu baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa wana uzoefu na ligi kuu, na wao nafikiri wanakwenda kumuofa mwalimu kitu. Kitu ambacho wamekiongeza ni kuongeza baadhi ya wakongwe kadhaa na pamoja na wale ambao wana uzoefu. Kwa kocha mpya huyo mzungu, sisi tutajua taaluma zake ni zipi, lakini mwisho wa siku nafikiri baada ya maamuzi hayo watafanya vizuri, na kikubwa wao ambacho wanakitaka ni kujinasua kwenye nafasi ambao wapo mkiani kabisa kule. Kwa maana hiyo sasa, kama wao watakuwa huko chini wanajinasua, maana yake hawa ambao wapo wanakwenda kuofa kitu fulani, wataongeza kitu fulani kwa wao.
Katika wachezaji 22 ambao wamesajiliwa ni wachezaji wangapi ambao ni wa ndani na wangapi kutoka nje?
Na waona ni wengi wa ndani, lakini naweza nikasema wenye uzoefu na ligi kuu wako sio wengi sana, kwa maana ya kwamba namuona Obrey Cholo Chirwa ambaye yeye amedumu takriban msimu kadhaa akiwa Tanzania. Kwa hiyo yeye tayari ana uzoefu mkubwa sana na ligi ya Tanzania. Bernard Morrison ambaye pia amepita timu hizi mbili, Simba na Yanga, kwa hiyo anajua aina ya Tanzania jinsi ya kucheza na watu wa Tanzania, yeye anawajua vizuri kwa sababu yeye ni mzoefu. Unamwona mtu kama Kevin Yondani, mkongwe huyu, anakwenda kuwa mwalimu kwa upande wa kina Mwaipopo pamoja na Rubinda, kwamba anaenda kuwafundisha kitu fulani pale katikati kama center half ambaye yeye ni mzuri. Zawadi Mauya katikati pale, kiungo ambaye ametoka Yanga sasa yuko pale kwa KENGOLD, ambaye sasa yeye pale namuona kabisa kile kiwango chake cha mwanzo kinarudi. Zawadi Mauya ni mchezaji mzuri ambaye ni mzuri sana. Mtu kama Emmanuel Asante kutoka Namungo naye ni mzuri. Kwa maana hiyo nafikiri kuna kitu ambacho wao wanaenda kukipata kutoka hapo KENGOLD.
Hapo hapo kwamba tuseme kwamba ndio unapata nafasi ya kukutana na mmiliki wa timu ya KENGOLD, hali kadhalika CEO Bwana Mkocha, ungewashauri nini hao watu wawili?
Wakati huu mimi ningewaambia kwamba wakati huu, kwa sababu tayari wameshaona mapungufu kwenye benchi lao la ufundi, basi waongeze mtu wa fitness kwenye upande wao. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba moja ya vitu ambavyo KenGold walikuwa wanafeli kipindi hicho ni second half, ambacho walikuwa wanaruhusu magoli mengi sana kwa wakati huo. Sasa kama walikuwa wanaruhusu magoli mengi, kwa maana hiyo nafikiri mimi kama mimi ningewashauri kwamba wao ambacho wakifanya basi waongeze mtu wa fitness ili timu iwe vizuri vipindi vyote viwili. Kwa wakati huu sio wakati na majaribio kwamba huyu mchezaji tumjaribu, huyu tumjaribu. Kwa maana hiyo wao waingie kwa kutaka alama tatu na kurudisha imani kwa mashabiki.
Okay, na tuje kwenye upande wa huyu kocha mgeni, tunaambiwa kwamba ni kocha kutoka Serbia, ni raia wa Serbia huyu ambaye kwa mara ya mwisho amefanya kazi na timu ya Chippa United ya Afrika Kusini.
Hao makocha wa kigeni wazungu kwa timu zetu hizi ambazo za madaraja ya chini ambayo sio ya kati, ya chini kabisa, swala la lugha linakuwaje pale?
Lazima kuna mkalimani, kuna baadhi ya watu hawajui Kiingereza, hawajui lugha ambazo atakuwa anazungumza. Panakuwa pale mkalimani, maana yake itamlazimu kocha msaidizi awe ni mkalimani ambaye atakuwa anaweza kuwatafsiria baadhi ya wachezaji ambao hawana uzoefu au hawajui lugha ya Kiingereza. Kwa maana hiyo, kwangu mimi siwezi kusema chochote, ila nafikiri kwa maono yangu mimi, kama benchi la ufundi lingekuwa linaweza kufanya maamuzi sahihi, basi lingewachukua wazawa. Wazawa kwa maana ipi? Kwa maana ya wale ambao ligi kuu ya Tanzania wameizoea na wameshazoea timu hizi kuzipandisha na kuziokoa. Makocha wengi sana ambao wangewachukua hao, kuna kitu ambacho wangewaofa. Hao wengine hawa wa makocha kizungu kidogo nyuma na kurudisha kwa timu ya Tabora United ilikuwa na kocha mzungu ambayo ilibaki kidogo sana kushuka daraja. Kwa maana hiyo sasa, kama huyu mzungu naye atakuja na falsafa zake itakuwa ni ngumu sana. Kumbe angewachukua hawa hawa wazawa, kuna kitu ambacho wao wangemuofa.